Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham, akamwambia,
Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu, ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema,
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Mungu akamwambia Ibrahim,
Nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Mtatairiwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatairiwa kwenu. Kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha. Kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atairiwe. Na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Na mwanaume mwenye govi asiyetairiwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu.
Mungu akamwambia Ibrahim,
Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni,
Je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Ibrahim akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Mungu akasema,
sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmael nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamwongeza sana sana. Atazaa masayidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahim. Ibrahim akamtwaa Ishmaeli mwanawe na wote waliozaliwa nyumbani mwake, na wote walionunuliwa kwa fedha yake, wanaume wote wa watu wa nyumba ya Ibrahim. Akawatahiri nyama ya magovi yao siku ile ile kama Mungu alivyomwambia. Naye Ibrahim alikuwa mwenye umri wa miaka 99 alipotahiriwa nyama ya govi lake, na Ishmaeli mwanawe alikuwa mtu wa miaka 13 alipotahiriwa nyama ya govi lake. Siku ile ile akatahiriwa Ibrahim na Ishmael mwanawe, na watu wote wa nyumba yake, wazaliwa nyumbani na wanunuliwa kwa fedha katika mkono wa mgeni, wakatahiriwa pamoja naye.